Okay, thank you.
Shamra shamra zilitawala hapa Tambura nchini Sudani Kusini wakati vijana 61 wakiwemo wasichana 41 na wavulana 20 walipohitimu mafunzo yao ya ufundi stadi yenye lengo la kuwaondoa katika umasikini na pia kuwaepusha na kutumikishwa katika mzozo unaoendelea nchini humo tangu Disemba 2013. Walifundishwa urembo wa nywele, kutengeneza sabuni, hali kadhalika ushoni. Mafunzo yaliyofadhiliwa na UNMISS na kutolewa na shirika la kiraia Star Trust Organization linalohusika na kupunguza ghasia kwenye jamii kwa kuwajengea vijana uwezo wa kujitambua. Miongoni mwao ni Susan James, mama watoto wawili aliyejifunza urembo wa nywele na akiwa anamhudumia mteja wakati wa mafunzo, anasema.
I'm here very thankful.
Ninashukuru mno kwa sababu nimejifunza mambo mengi ambayo awali sikuyafahamu, lakini sasa ninaweza kufanya. Inanisaidia sana na ninajivunia na nina furaha. Baada ya hili nitaenda kufungua sehemu yangu mwenyewe ya urembo wa nywele ili kusaidia jamii.
في مدينة بيجيبوا موتو.
Huyu ni Justin Alex, yeye amejifunza ushoni na akiwa kwenye cherehani yake anasema, kama kijana tusikae nyumbani au tusifanye uhalifu mjini na kusababisha vifo kwa jamii zetu, kwa sababu si jambo zuri. Kuanzia sasa tunahitajika kushiriki kwenye shughuli za kusaidia jamii kama kupeleka hii cherehani nyumbani ili nisaidie jamii yangu. Wahitimu wamepatiwa vifaa vya kuanzia kufanya kile walichojifunza. Katika hafla ya utoaji wa vyeti, UNMISS iliwakilishwa na afisa wake wa masuala ya ulinzi na ujumuishaji kwenye jamii Ibrahim Tahiru. Yeye amesema mradi unaweza kuleta amani, lakini pia mradi unahitaji amani ili uweze kuendelea.